Uwepo wako kuna uzima tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele. Pokea, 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 pokea. Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu.
Karibuni sana. Naomba tuwasaidie wageni wetu.
Karibuni wageni. Karibuni. Karibuni wageni. Karibuni. Karibuni wageni. Karibuni. Karibuni wageni. Karibuni. Oh, hapa ndipo Shalom Temple. Nguvu ya ufalme. Hapa ndipo Shalom Temple. Nguvu ya ufalme. Karibuni. Karibu, karibuni. Kina baba, kina mama, kina kaka, kina dada, karibuni. Karibuni.
Amen. Asante sana. Wageni wetu niwaombe msimame tena na talisalimia kanisa la Bwana kwa kupunga mikono pande zote. Tunamfurahia Mungu kwa uwepo wenu katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Karibuni salimie kanisa la Bwana kwa kupunga mikono pande zote. Amen. Safi sana. Naomba mketi sasa wageni wetu. Mimi naitwa Ibrahimu Hoseah, ni mzee wa kanisa mahali hapa, na kwa pamoja sasa ni wainue wenyeji tuweze kuwapokea wageni wetu. 1, 2, 3. Karibuni sana wageni wetu hapa Shalom Temple, na Mungu awabariki pamoja nasi. Makofi ya shangwe kwa ajili ya wageni wetu nyumbani mwa Bwana. Naomba nilete matangazo machache ambayo tuko nayo siku ya leo, na tangazo la kwanza linahusu maombi yetu ya kitaifa ambayo yanaendelea, maombi ya siku 40. Kila siku saa 10 jioni tunakusanyika hapa kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi tunakusanyika hapa, na Jumapili tunakusanyikia kwenye vituo vyetu. Yesu Kristo asifiwe sana. Basi ni wahimize washirika wote tuhudhurie maombi ili tuweze kusema na Mungu wetu, na Mungu wetu atatuonekania kila siku kabisa. Wale ambao mnahudhuria maombi, bila shaka mmeona neema ya Bwana inaongezeka kadiri ambapo siku zinaenda mbele, ndivyo ambapo neema ya Bwana inakuwa nyingi katikati yetu. Amina. Basi tuhudhurie kwa wingi kabisa. Tutakuwa na kikao cha halmashauri ya kanisa tarehe 26 mwezi huu wa kwanza, na ni siku ya Jumamosi ijayo. Kikao chetu kitaanza saa 3 kamili asubuhi. Ni kikao cha kupokea taarifa zote za kila idara kwa mwaka mzima uliopita Mwaka 2018. Kwa hiyo nisisitize kwa mara nyingine tena, viongozi katika idara zetu, hakikisha tumekamilisha taarifa kabla ya siku ya kikao, na watu mfike kwa wakati. Hatutakuwa na muda wa kusubiria mtu, tumetangaza kwa muda wa kutosha, nasi tumeokoka, tuwe waungwana zaidi. Amina. Sawa. Wale wanafunzi wa shule ya Jumapili ambao walihitimu mwaka jana, huwa tuna utaratibu tunawafanyia sherehe hapa na wanaingia kwenye darasa la vijana. Kama wapo humu ndani, naomba wanipungie mikono juu namna hii. Wametoroka. Haya. Baada ya ibada mtateremka kule chini madarasani, mtaonana na walimu wenu, wana maelekezo kwa ajili yenu. Amina. Lakini jambo la linalofuata hapo, naomba niwakumbushe wazazi na walezi kwa ajili ya watoto wetu ambao wanasoma hapa mafundisho ya neno la Mungu kwenye shule yetu ya Jumapili, vifaa ambavyo wanapaswa kuwa navyo. Biblia ni muhimu, lakini pia watoto wengi wale ambao wanasoma shule za msingi na sekondari huko na huko, hebu tuwanunulie vifaa. Walimu wanaleta maombi hayo tuweze kutangaza hapa. Kuna baadhi ya watoto wanakuja hawana madaftari kabisa, hana Biblia, hana daftari. Ndugu zangu, mafundisho ya neno la Mungu ni ya msingi kabisa na yana umuhimu zaidi ya hata kule wanakosoma kwenye shule za kawaida. Amina. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu mtekeleze hilo, wazazi na walezi, tuwanunulie watoto wetu madaftari kwa ajili ya kuandika mafundisho. Siku ile watoto tulifafanua hapa masomo ya msingi ambayo wanapaswa kujifunza, mambo ya msingi kabisa. Sasa wanaandika ili waweze kujikumbusha kwa siku za usoni. Naomba tufanye hivyo. Lakini pia kuna mtu mmoja ametuletea tangazo hapa na shule yake, na inaitwa Believe Academic Matters Secondary School. Ni shule mpya, iko mtaa wa Mungula na ni shule ya kutwa. Shule ya kutwa, na ada yake kwa mwaka amesema ni shilingi 600,000. 600,000, na ili mwanafunzi aweze kusajiliwa anapaswa kulipa shilingi 200,000 na shilingi ya hizo shilingi 200,000 akilipa anapatiwa sare na anaanza masomo mara moja. Wamesema vipindi vinaanza saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 8:30 mchana kama ilivyo ratiba ya shule za sekondari za kutwa. Na baada ya hapo wanapumzika. Saa 10 kamili jioni kunakuwa na madarasa ya ziada kwa wale ambao wanasoma pale pale, na wamesema masomo haya ya ziada hakuna malipo mengine, ni ile ile 600,000 inayolipwa. Kwa maelekezo zaidi.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.